Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Taarifa ambazo zimeweza kufika kwenye meza yangu kwa muda na wakati kama huu zinamhusu Mzambia Beston Chambeshi ambaye amewasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na kocha Patrick Aussems ambaye alifungashiwa virago kunako wiki iliyopita na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Simba imeweza kumtimua kocha wake Patrick Aussems ambaye amehudumu hapo kwa takriban msimu mmoja na nusu na kuweza kupata mafanikio makubwa makubwa ikiwemo kuweza kuifikisha klabu ya soka ya Simba robo finali klabu bingwa barani Afrika. Asa Chambeshi ambaye anatokea pale nchini Zambia akiwa amehudumu vilabu mbalimbali ikiwemo Zesco United pamoja na Nkana Red Devils, lakini pia timu ya taifa ya Under 23 ya nchi ya Zambia, lakini pia mwishoni akimaliza katika Nkana Red Devils ambayo ndio timu ambayo ameihudumia kwa mara ya mwisho. Chambeshi anatajwa kutua katika jiji la Dar es Salaam na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ndio ambao umeweza kumwalika kwa ajili ya kuja kufanya naye mazungumzo ili kuona jinsi gani ambavyo ataweza kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Patrick Aussems kama kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Chambeshi baada ya kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam aliweza kuelekea kwenye hoteli ambayo ameandaliwa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, na moja ya magazeti makubwa hapa nchini Tanzania waliweza kumpigia simu na akaweza kusema kwamba yes, yeye yuko Tanzania na ameitwa hapa kwa mwaliko rasmi, japo hakutaka kusema kama ni klabu ya soka ya Simba imeweza kumuita, lakini wengi wanafahamu kwamba Chambeshi anamsubiria Mohamed Dewji ambaye alikuwa nje ya nchi kwa takriban siku kadhaa zilizopita ili aweze kurejea na kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kukutana na bodi ya wakurugenzi pamoja na CEO wa klabu ya soka ya Simba. Uso mwingine ni Senzo Mazingisa. Huyu ni moja kati ya majina mengi ambayo yanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Patrick Aussems, ukiachilia mbali yale mengine ambayo yamekuwa yakitajwa kama kina Patrick, kina Zdravko Logarusic, kuna wengine pia kina Pitso Mosimane kutokea pale nchini South Africa, lakini pia kuna yule wa klabu ya soka AS Vita pale, yule kocha mkuu naye pia anatajwa kuja kuchukua nafasi katika klabu ya soka ya Simba. Lakini so far huyu ndo ambaye ametua kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam kuona jinsi gani ambavyo anaweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. CV ya huyu bwana anayefahamika kwa jina la Beston Chambeshi haijawa nzuri sana, pengine kumpita ile ya Patrick Aussems. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonyesha wasiwasi kwa wanasimba wengi kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuwa wameondoa kocha mzuri afu akaleta kocha wa kawaida. Kwa hiyo so far tunasikilizia kuona jinsi gani ambavyo Chambeshi pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Simba watafanya mazungumzo na kuweza kufikia lengo la kuweza kupata kocha mkuu. Kama tunavyofahamu pia kocha Selemani Matola ameshakabidhiwa mkataba ule wa jumla ya miaka 3 kuweza kuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo kilichobaki kijiti kimoja tu cha kuweza kutafuta kocha mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba ili club sasa iweze kuanza kwenda na program zake kama jinsi ambavyo imeweza kupangwa. Kwa hiyo huyu ndo Chambeshi ambaye amehudumu kwenye hizo klabu nilizokutajia, Power Dynamos, Nkana Red Devils pamoja na Zesco United, lakini pia akiweza kuhudumu kwenye timu ya Under 23 ya pale nchini Zambia kama kocha mkuu wa kikosi hicho cha vijana pale nchini Zambia. Hebu niachie comment wewe kama unahisi bwana Beston Chambeshi anaweza kuja kuvaa viatu ambavyo vimeachwa wazi na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, na niachie pia mawazo yako kama unahisi Simba ambayo imekuwa ikilaumiwa kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu, kushuka kwa morali ya wachezaji na vitu vingine kama hivyo vinaweza kurekebishwa na bwana huyu anayetokea pale nchini Zambia anayefahamika kwa jina la Beston Chambeshi. Kwa hiyo huyu ndiyo mtu ambaye anatajwa kuwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam mpaka hivi sasa, ambapo anasubiria sasa, kama jinsi ambavyo tunafahamu leo kuna mkutano wa bodi ukiisha sasa, nafikiri siku kama ya kesho anaweza akakutana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji pamoja na viongozi wengine kina CEO Senzo Mazingisa na bodi ya wakurugenzi kwa ujumla, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya mazungumzo na hatimaye kuweza kuvaa viatu ambavyo vimeweza kuachwa wazi na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Lakini so far kama tunavyofahamu, leo kuna ule mkutano mkuu wa Simba Sports Club Annual General Meeting ambao unafanyika pale kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere, na kama tunavyojua mkutano ndo umeanza masaa machache yaliyopita ama dakika chache tu zilizopita, na hii ni moja kati Matukio ambayo yanaendelea. Huu ndo ukumbi ambao unaweza kufanyika mkutano huu mkubwa kabisa wa mwaka ndani ya kikosi ama ndani ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Na tukio la kwanza lilikuwa kuwasili kwa mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji, ambaye pia yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia akawasili mgeni rasmi wa mkutano huo, hapa namzungumzia Dr. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa bunge la Tanzania. Lakini pia wachezaji wengi ambao wanaitumikia klabu ya soka ya Simba na hawana majukumu ya kimataifa nao pia wako ndani katika mkutano huu wakiweza kushuhudia kitu ambacho kinaweza kuendelea. Lakini pia mkutano sasa ukaweza kuanza baada ya wanachama na viongozi wote kuweza kuingia ndani, na aliyekuwa wa kwanza kuzungumza ni Mwina Kaduguda ambaye yeye ndiye kaimu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa, akikaimu nafasi hiyo iliyoachwa wazi baada ya mwenyekiti kujiuzulu miezi kadhaa iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi mkutano umeshakwisha kuanza na kulikuwa na dakika moja ya kusimama kwa ajili ya kifo cha kuomboleza mwana Simba ambaye amefariki hivi leo. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea katika mkutano huu mkuu wa klabu ya soka ya Simba unaofanyika pale katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo so far kila ambacho kitaendelea tutakuletea updates hapa na kila speech ambayo itaweza kutolewa, endelea kustick na sisi. Lakini kama unavyofahamu jana kulikuwa na kutembelea uwanja ule wa Bunju ambao wanachama waliweza kutembelea uwanja ule. Sasa nakuachia clip fupi hapa ili uweze kuona kitu ambacho uwanja mzima wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, alafu kisha niachie comment yako.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.